Sura ya 13 kuanzia mstari ule wa kwanza.
Asante.
Siku ile Yesu akatoka nyumbani,
Siku zile Yesu akafanya nini? Akatoka nyumbani,
akaketi kando ya bahari.
akaketi kando ya bahari.
Wakamkusanyikia makutano mengi,
Makutano mengi wakamfuata Yesu, wakamkusanyikia.
hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama.
Hata akapanda chomboni akaketi. Na ule mkutano walipomuona Yesu amesimama pale, basi amepanda chomboni, mkutano wote wakainuka wakasimama wamsikilize Yesu.
Akawaambia mambo mengi kwa mifano,
Akamwambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama.
akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota, kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka.
Amina. Pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota. Amina.
Nyingine zikaanguka penye miiba.
Nyingine zikaanguka. Ndivyo ambavyo sasa tuko hapa. Kila aliyekuja hapa mpanzi ni sisi watumishi wa Mungu. Sema amina glory. Tuko tukikupandia mbegu. Umenielewa eh? Yule anayesikia sasa na kutii na kuchukua hatua ya kujichunguza maisha yake kwamba ni wapi alipoanguka, yuko sawa, ndio ule udongo mzuri. Wale ambao sasa hivi wanawaza tu tamani saa ngapi na sherehe na kitchen party, nikafue nikafanya hivi rerere, hiyo ni wale ambao mbegu imedondoka katika njia. Umeelewa eh? Yakaja mambo mengi yakasonga lile neno, lile neno lishindwe kukaa na kufanya kazi. Kwa hiyo lazima uelewe Mungu anataka utii wa yale maagizo anayekuelekezea kwayo. Sema amina glory. Ili ile mbegu toka asubuhi imefundishwa Sunday school, umeimba, kila mbegu hebu hakikisha inapandwa katika udongo mzuri ambao ni moyo ulio msafi wa unyenyekevu unaokubali kurudiwa na Bwana. Tusome Luka 13 mstari wa kwanza. Luka 13 mstari wa kwanza. Wakati mtumishi wa Mungu anafungua, naomba nisome mimi. Na wakati huo huo walikuwepo watu waliompasha habari za Wagalilaya, wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akamwambia, je, mwadhani ya kwamba wale Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote, hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamizwa vivyo vivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Akasema, au wale 14 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamizwa vivyo vivyo. Kama tusiporudi kwenye toba na kila mtu akaona sababu ya kurudi kuzitii amri za Mungu na sheria ya Mungu, sote tutaangamizwa. Sote tutaangamizwa. Hiyo ni roho kamili. Na tusianze tu kuangalia kitu kimoja wadau. Mimi mtu anasema anayeuza madawa ya kulevya, msagaji, muongo, mzinzi, yote sehemu yao ni katika ziwa la moto. Mungu anataka watu watakatifu, watu wakamilifu. Haleluya. Kwa hiyo alipelekewa habari Yesu, Bwana kuna Wagalilaya fulani, na yeye kumbuka ametokea kwa Wagalilaya. Sema amina glory. Ambao Pilato amewachukua damu yao akachanganya na dhabihu zao. Alafu kuna wengine 10 leo wameangukiwa na ule mnara. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akamwambia, mnadhani wale ni wakosaji kuliko watu wengine, au wao ni wadhambi kuliko watu wengine? Nanyi msipotubu mtaangamizwa vivyo hivyo. Na sisi tusipotubu, maangamizo ya Sodoma na Gomora italipata taifa letu. Maangamizo yatapata familia yako. Familia yako itapita katika maangamizo makubwa mno. Utajikuta una kizazi cha wasagaji na washoga. Hakuna kizazi kinaendelea pale. Utakuta tunapita katika mazingira mbalimbali. Kwa hiyo lazima kabla tujaanza kuwahukumu, kumuona, hebu muone shoga fulani. Kwanza jitafakari wewe, umesimama kama nuru, umesimama kama jicho la Bwana, umesimama kama nabii wa Bwana katika kuyaishi kweli? Maana sisi ni nuru, tena sisi ni chumvi. Je, tumesimama kama chumvi na nuru ili kuangaza ulimwengu utoke gizani, au tunawahukumu watu wengine? Tunapoingia katika maombi haya ya muda mfupi, ambapo baada ya hapo mtumishi wa Mungu atapanda madhabahuni, hebu yatafakari hayo. Wewe je, unasikiliza amri za Mungu? Anasema laiti tungemsikiliza hata kidogo. Sema amina glory. Angalau tungemsikiliza kidogo, amani yetu ingekuwa ni nyingi. Yesu anasema katika kile kitabu cha Yohana 14:27, amani yake ambaye mtu, amani hiyo huwezi kupata popote. Mtu ambaye ana roho wa Mungu ana amani hata kwenye misiba, ana amani kwenye magumu. Ile amani haiwezi kuondoka. Hiyo ndio amani inatakiwa iwepo juu ya mtoto wa Mungu katika mazingira yote. Lakini amani haiwezi kukaa kwa mtu mbaya.
Wabaya. Ubaya wetu ndio maana hatuna amani. Ukipita kwenye changamoto, kwenye jambo lolote, unaona kama unakufa, unaona kama umeachwa, network zinapotea kwa sababu wewe ni mbaya. Lakini watu wa Mungu walipita kwenye mambo yote mabaya waliokutana nayo, bado amani ya Mungu ilibaki ndani yao. Sema amina glory. Sijui kama kuna mtu wa Mungu ambaye ananielewa. Maana hata Yesu anasema wanaonisikia ni wale wa kwangu. Kwa hiyo kama wewe sio wa Mungu, huwezi kunielewa, wala huwezi kunisikia. Wala usijilazimishe, sema tu Bwana nataka rehema. Maana wa Mungu wanasikia sauti ya Mungu na wanatii. Lakini wale wasio wa Mungu wanaona kama wanasumbuliwa. Inua mikono yako juu mbinguni, kila mtu asimame mahali alipo. Twende tukamwabudu aliye juu, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Twende tukamwabudu aketie pa juu sana. Twende tukamwabudu watu wa Mungu.